Manolo, kuna barabara ya Manolo Mambo Mamboleo na ziko tatu ambazo zina mkataba wa milioni 510 kwa mwaka wa fedha 23/24. Mradi huu uko kwenye utekelezaji, japo barabara hii ishakamilika, lakini barabara ya Mambo Mamboleo tuliona jana pale bado wana dampu vifusi. Kandarasi anaitwa Mishambas na muda wake wa utekelezaji bado unaendelea, utaisha mwezi wa saba mwishoni, naomba kuwasilisha.
Na kwama. Kwa hiyo itakuwa ujenzi wa hii barabara hauna faida kama basi hatuta nanilii, hatutowashauri wataalamu hao wa kandarasi kwamba hata kama iko kwenye mradi, lakini nyinyi ndio maana mnasimamia kwamba hebu tusaidieni basi hapa kutengenezea njia, hata kama haiwekwi mawe na nini, lakini maji yaweze kupata mahali pa kupita, vinginevyo yatajaa, mwisho wa siku barabara itakuwa haina mahali pa kwenda.
Ndio nilikuwa nasema jana mkuu kwamba tunahitaji kufanya kazi, lakini wananchi wanataka kama sehemu ya kazi, wanatakiwa safari
Nyeka nyeka nyeka.
Njoo hapa ili atoke kule mwingine, kwa mfano ana pikipiki anawezaje kupita hapa?
pale.
Lazima wasindilie ili waweze kupita. Kuna watu huko wanataka kupeleka gari kutoa wagonjwa kule kule, tunaona milima ile na watu wanaishi eh?
Anaona moja kwenye
Sasa kama nyinyi hamtojiongeza mkatengeneza, nyinyi mnaona kuna wakazi huku watahitaji kalavati kwa ajili ya kupita. Msipoweka watakuja, mmejenga barabara zenu, wanaweka vifusi ili wao waweze kupita. Sijui unanielewa?
tuna bajeti ya matengenezo madogo madogo mkuu kwa 24 25 watu ndio tunasema mkuu ndio.
Hiyo bajeti ya matengenezo madogo madogo, naomba hapa pawekwe kalavati.
Ina maana hapa mvua ikinyesha maji yanajaa hapa.
Barabara kutakuwa kuna haja ya kuwekwa fedha, kwa sababu kila mwaka itakuwa inaharibika. Sasa kwa nini tusitengeneze tukamaliza ili tuende sehemu nyingine? Barabara hii, mji, wilaya hii ni kubwa, mahitaji ni makubwa. Tumepata hichi kifedha kidogo. Kazi yenu na wajibu wenu ni kuwasimamia wakandarasi na kuwashauri. Sijui umenielewa? Sasa mkiwaacha wenyewe watafanya wanavyofanya, kwa sababu wao wanataka faida. Sijui mnanielewa engineer?
Naichukua mkuu.
Kwa hiyo naomba kwenye ukarabati mdogo mdogo hapa mweke fedha ya kalavati na kalavati lijengwe mwaka huu wa fedha.
Tumeshatengea fedha tunaweka.
Hapa mweke kalavati. Na mimi nitakuja kukagua
Tumechukua mkuu.
mpaka kufika mwezi wa 12 tutakuja hapa kukagua. Afisa tarafa inoti ili mradi waondoke. Kwa hiyo mimi nataka nikija kukagua muwe na BOQ. Sawa eh?
Sawa sawa.
Tujue specific hii inahitaji ukubwa kiasi gani na je vipimo vimezingatiwa?
Sawa sawa.
Sawa eh?
Haya mkuu.
TAKUKURU mulinoti hilo mje mtusaidie hapa kukagua kwa niaba yangu kwamba vipimo vimefuatwa. Sawa eh? Mniambie kama vimefuatwa. Hatutaki mambo ya kulipua lipua hapa. Fedha, serikali inaleta fedha nyingi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Rais halali anapambana kutafuta fedha zije huku vijijini ziwasaidie Watanzania wanyonge na maskini. Huku kuna shughuli kubwa sana ya kilimo, kuna shughuli kubwa sana ya mambo ya mbao. Barabara haziwezi, zisipokuwa imara, shughuli zinakwama. Ndio maana fedha zimeelekezwa huku ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Sasa sisi ndio wataalamu, tusipokuja huku tukasimamia vizuri, tukashauri kitaalamu, mambo yatafanyika ambayo sio ndivyo sivyo. Umeelewa engineer?
Haya nimechukua mkuu.
Naomba hili lifanyiwe kazi. Asante.